Okay, hapa ni shambani Spring Farm ambayo wakati mwingine nilikutembeza. Hapa panaitwa Rongai Sub-county in Nakuru County. Mahali panaitwa Solai Banita Mutukanio. Huku ni shambani mahali ambapo tunakuza nyasi ya ng'ombe kama vile ambavyo unavyoona, hii ni nyasi ya ng'ombe tayari tinga imesha ikata. Ili ivunwe huwa inapitia mashini tatu. Mashini ya kwanza ni kisu ambayo huwa inaifyeka. Kama sasa ukiangalia already imeshafyekwa. Ukiangalia ndio hiyo ninakuonyesha hiyo already ni nyasi ambayo imefyekwa, imeangushwa chini. Mashini nyingine ambayo itakuja inaitwa rake, ni ya kuikusanya kwa laini moja, kisha itapitiwa na bela. Bela ndio ya mwisho. Bela ni ile ya kuibale, ndio ikae ikiwa imefungwa ikiwa tayari kwa market. Shamba hili wakati huo mwingine nilikwambia ni la ukubwa wa ekari 8, na lakini kwa sasa lile tumelima nyasi ni eka 6, eka 2 zimepandwa vitu tofauti. Na hapa ambapo unaona nikikuonyesha mpaka pale unaona fence mwisho, hapo ndio kwa barabara, unaweza ukaona kule kwa barabara kule mwisho. Kwa hivyo hilo shamba linakuja tu hivyo, linakuja tu hivyo, unavyoweza kuona. Hapa nimesimama ni katikati ya shamba, na upande huu mwingine ambao nimekuonyesha kuna mwisho wa sehemu ya kwanza ambapo ninataka nikupeleke uone mwisho wa sehemu ya kwanza ambayo ni ukubwa wa ekari, hizi ni ekari 4, na kutoka hapo kule chini pahali ambapo nitakupeleka kuna tinga inaendelea kukata, kuna eka zingine 2 ambazo bado ni za nyasi, kwa hivyo hiyo inakuja ekari 6. Kwa hivyo bado nakupeleka katika mwisho wa hizi eka 4. Nilikuwa nimesimama katikati ya hizi eka 4. Sasa I'm heading towards the end of the 4 acres. Kisha nikuvukishe nikupeleke upande huo mwingine wa eka 2 mahali ambapo tinga inaendelea. Ilianzia hapa katika hizi eka 4 ambazo tayari sasa imeshakata, as you can see, as you can see, as you can see. Good. Sasa nikisimama mwisho wa hizi eka 4 na nigeuke upande ambao nimetoka, utaweza kuona vizuri jinsi shamba hilo linavyotoshana. Sasa hapa niko katika mwisho wa eka hizo 4. Naweza panda hapa juu kidogo. Kuna kamlima kako hapa, kuna damu ya maji tumechimba katikati ya shamba. Nafikiria siku hiyo ingine nilikuonyesha. Acha nipande hapa, kuna mlima. Hii ni damu ya maji as you can see. Kule chini tinga inaendelea kukata hizo eka zingine 2 ambazo nitakupeleka hapo utaona. Maybe sauti hii sijui kama inakufikia vizuri, kuna upepo mkubwa. Ni masaa ya saa 6. Hapa kuna upepo mkubwa. Sasa unaweza ukaziona vizuri. Hizi ni ekari 4. 4 acres of land ambazo nimepanda nyasi aina ya Boma Rhodes. Ni nyasi ambayo ni nzuri sana kwa ng'ombe na ni nyasi ambayo iko na maziwa sana, especially ikivunwa katika wakati unaofaa. Na hivyo ndivyo tunavyofanya ndio isije ika overgrow. Kwa hivyo tunaivuna kwa wakati mzuri. Hizo ndio eka 4 ambazo zimeshatayarika kukatwa. Kesho wanaingisha mashini ya pili ya kukusanya inaitwa rake, na pia wafunge bela, waleta pia bela wafunge kesho. Kwa hivyo wacha nikupeleke upande ule mwingine tuweze kuona wale watu wa tinga wanafanya nini huko. Na hii ni damu ya maji, ni damu tumechimba katikati ya shamba, huwa tunakuza nayo. Kuna kijisehemu cha shamba ambacho kiko katikati. Nilikwambia shamba lote ni eka 8. Kwa hivyo ni kama eka 2 ambazo zimelimwa, tumelima vitu tofauti. Kuna Kuna vitu zimevunwa tayari, tulivuna maharagwe, tulikuwa tumepanda sweet potatoes and cassavas, na ni vizuri. Wacha tutafute njia hapa kando ya hii damu ya maji ili nikupeleke upande ule mwingine. Itabidi nikatafute njia nzuri, najua kwamba utaweza kuona. So nakukaribisha katika Spring Farm. Hapa ni Spring Farm upande wa Nakuru County, Rongai Sub-County, maeneo ya Solai, Banita, Mutukanio. Kwa hivyo wacha nikupeleke ili tuone sehemu hiyo nyingine ya shamba eka hizo mbili. So let's go. Hapa ni mteremko kidogo, kwa hivyo usijali. As you can see, bado tunatafuta njia. Kuna nyasi kubwa, kuna nyasi kubwa. Nao hapa ni pazuri, naweza nikakupitishia hapa kisha tuweze kuenda upande ule mwingine ukaweze kuona jinsi kisu ama mashini ya kwanza ambayo ni kisu huwa inakata hiyo nyasi. So sehemu hii ambayo unaona sasa tuko hapa ndio tulikuwa tumetenga, tumepanda vitu zingine zimeshavunwa. Hapa kulikuwa mpaka na mboga za kienyeji. Saa hizi hapa kuna kiangazi, kuna jua.